Mtazamaji wa S500 TV bwana, kutokea katika maeneo haya ya Oyster Bay Police, ambapo msanii wa miondoko ya Singeli kutokea Tanzania wa kimataifa kabisa anajulikana kama Dulla Makabila leo anatawasili hapa, na ambao unawaona mbele yako ni ndugu zake, dada zake pamoja na kaka yake ambaye wamefika hapa mapema kabisa maeneo haya ya Oyster Bay kwa ajili ya kwenda kuangalia nini ambacho kitaenda kutokea juu ya kile ambacho kimetokea katika mitandao ya kijamii kati ya ndugu yao dhidi ya Haji Manara, ndio ambacho kinazungumzwa mpaka hivi sasa. Lakini ndugu zake kama ambavyo unaweza kutazama wakiwa wanaelekea maeneo ya polisi kufuatilia kile ambacho kinaendelea, kujua nini mustakabali wa ndugu yao. Lakini pia Dulla mwenyewe ameshafika na tayari wasili kutoka muda mchache kutoka sasa na ameweza kuwasili, na kama ambavyo ndugu zake walikuwa wa kwanza kuwasili maeneo haya ya Oyster Bay. Na kubwa zaidi ni Dulla Makabila na kile ambacho kinaendelea kati yake dhidi ya aliyekuwa mke wake Zailisa pamoja na ambaye mchumba wake wa hivi sasa Zailisa ambaye ni ndugu Haji Manara. Lakini kwa taarifa za awali zinaeleza kwa mujibu wa Dulla ni kwamba kilichofanya aitwe hapa polisi ni swala lake dhidi ya Haji Manara, na unaweza kutazama Dulla Makabila mwenyewe huyu hapo akiwa amefika maeneo ya Oyster Bay kwa ajili ya kuja kuzungumza na jeshi la polisi akiitwa kutokana na ishu yake ambayo inaendelea kati yake na Haji Manara maeneo haya ya Oyster Bay. Watu wengi wakitaka kujua mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii wakati Haji Manara akitangaza kwa maana yeye kwenda kufunga ndoa na Zailisa ambaye aliwahi kuwa mke wa Dulla Makabila. Kutokea maeneo haya ya Oyster Bay, endelea kuwa pamoja nasi kupata ripoti zote ambazo zinaendelea kutokea maeneo haya ya Oyster Bay Police hapa jijini Dar es Salaam, kujua mengi zaidi ya nini ambacho kimetokea na nini ambacho kitaenda kutokea. Labda akitoka Dulla mwenyewe atuambia nini ambacho ameambiwa na jeshi la polisi kutokana na tukio lake la kuposti picha ambayo haikuwa katika maadili mazuri, lakini baadaye aliweza kuifuta